Naitwa Mariamu Saidi Ngole, natokea wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Mimi ni mjasiriamali ambapo ni pia mkufunzi wa vitu mbalimbali. Nafundisha jinsi ya kutengeneza batiki kama hivyo ninavyoziona, tunatengeneza sisi wenyewe. Pia natengeneza makapu haya hapa kutokea Mtwara. Tatu, natengeneza somo ya uyoga, kiko sasa hivi uyoga umekwisha. Nne, natengeneza hata haya hapa tunatengeneza wenyewe miko ya kupikia. Mjasiriamali ni mtu mmojawapo kama mtu mwingine. Namba zangu napatikana Masasi mji, namba zangu za simu 0787 01 85 15 au 0715 18 00 37.
Mimi kwa jina naitwa Amina Isa Mpunga kutoka mkoa wa Mtwara Masasi, Maendeleo Mkomaindo. Nimekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya maonyesho ya Sabasaba kitaifa ambayo nipo kwenye banda la Tanzania Chamber of Women Chamber. Tumekuja kwa ajili ya biashara za kina mama ambazo tunazifanya kwa kutumia mikono yetu. Kwa hiyo ninachoomba kina mama tusibweteke kukaa majumbani ukasema kwamba sitakuwa na uwezo wa kufanya shughuli, ni kwamba tunachelewa. Nimeleta korosho ambazo natengeneza mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Tunabangua, tuna rosti na zingine za bila kurosti, ndio nilizoleta hapa. Kwa hiyo nawatangazia wanawake wenzangu kutoka Mtwara au Masasi, tusibweteke, tuje tujifunze na tuwe na maendeleo kwa teknolojia inayotufuata kwa sasa hivi ya viwanda na biashara.
Kwa jina naitwa Theodora Saidi, natokea Mtwara wilayani Masasi. Nimekuja hapa kuja kufanya biashara ya korosho. Korosho bado ziko nyingi, yani karibu sana watu walioko mitaani huko, korosho mzigo bado upo mkubwa hapa. Nashukuru TWCC kwa upokezi wao, kwa maandalizi yao. Tunashukuru kwa mchakato mzima. Asante sana.
Kwa jina naitwa Juliana John Mwarubunju. Nimetokea mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua. Nimekuja hapa kwenye maonesho ya Sabasaba kwa ajili ya kuleta biashara yangu. Nimeleta kuna unga wa maboga, kuna unga wa mbegu za maboga, nina unga wa mbegu za maboga, nina unga wa boga lenyewe huu hapa kama mnavyouona, na pia nina mbegu zake za maboga na nina mafuta pia ya mbegu za maboga. Ni unga wa mbegu za maboga. Huu unga ukishaununua sasa hivi unafika nao nyumbani, unaweza ukachemsha maji yako ya moto, unachukua kijiko kimoja kila kikombe unaweka, na unaweka kasukari kidogo kwa mbali, unakoroga, unakunywa na watoto. La sivyo unaweza ukapika mboga yoyote, ukapikia pia kwenye ndizi. Ndizi zako zikishaiva pale, wakati zimebaki kama dakika 5 au 3 kuipua, ndio unaweka huu unga, unasaidia. Na hautakiwi kuchemka sana kwenye moto, vile virutubisho vinaondoka. Kwa hiyo inatakiwa uchemke kama dakika 5 au 3 hivi, unaipua. Na pia unaweza ukakorogea kwenye uji. Uji ukishaiva bado kidogo kuipua, basi unachota huu unga, unachanganya, basi mnakunywa na familia yako. Na unasaidia, faida zake za unga, unasaidia kupunguza au kuondoa presha, na pia unasaidia kuzuia maambukizo kama kisukari, kansa, madonda ya tumbo, na unasaidia kusafisha mifereji ya damu ndani ya mwili, na unasaidia pia kwenye macho, kuona macho vizuri na ufahamu watoto, unasaidia kuleta ufahamu wa akili watoto wakiwa madarasani nini. Basi uunga, kuna unga, kuna mbegu zake, kuna mafuta yake, huwa ni msaada kwa vitu kama hivyo.